Asante sana kwa kuzidi kufuatilia TV47 Habari. Iwapo ndo mwanzo unaungana nasi, mtazamaji, tumeingia katika sehemu yetu ya pili ambapo tunajikita katika mjadala hii leo tukiangazia mwelekeo wa taifa, ambapo tunaangazia matukio tu ya wikendi, siasa za wikendi, ambapo ni mengi ambayo yameshuhudiwa, mashambulizi yanayodaiwa kulenga wanaharakati wa Linda Mwananchi, nafasi ya chama cha ODM katika uchaguzi wa mwaka ujao, pamoja na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Ol Kalou ambayo rasmi yamekamilika hii leo kikatiba, miongoni mwa maswali ambayo yanaendelea kuibuliwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Je, matukio haya yanatuambia nini kuhusu hali ya siasa humu nchini, na je, uongozi na mustakabali wa demokrasia nchini unaambatana na hali inavyostahili? Ndio mjadala wetu jioni ya leo, ambapo ninawashirikisha wataalam wa uongozi. Karibu na mimi kabisa ni Riziki Danstan. Karibu sana Riziki studioni.
Asante sana.
Na kando yake ameketi Daktari Harun Issack Hassan ambaye vilevile ni mtaalam wa uongozi. Karibu sana daktari studioni.
Asante sana. Thank you.
Naam, tunaangazia mwelekeo wa taifa, na labda tuanze leo tuangazie hii ripoti ya Infotrak ambayo imeonyesha jinsi ambavyo wananchi wanaangalia uongozi na viongozi, na tumeona kwamba kulingana na taarifa hiyo au kulingana na ripoti hiyo ni kwamba iwapo kura zitapigwa leo, basi Rais William Ruto atakuwa akirudi tano bila break. Mtazamo wako ni upi?
Asante sana kwanza kabisa. Ningependa kusema kuwa Infotrak ama research ambaye hizi ambaye zinafanywa, ukiangalia hapo awali miaka ambaye zilizopita, kwa mfano mwaka 2022 kulikuwa na Infotracks mingi ama kulikuwa na research mingi ambaye walifanya wakionyesha ni nani ndio anaweza kuwa afaulu kuongoza serikali. Unakumbuka kulikuwa na ma research nyingi ambaye ilikuwa inasema kwamba Raila Amolo Odinga ama Azimio watakuwa mbele kwa kiwango kubwa sana, 50 something, 52% nakumbuka vizuri, lakini ukiangalia vizuri hiyo haikukua. Kwa hivyo Infotrak wanatupatia changamoto kidogo ya kujua jinsi ambao wale ambao samples walikuwa wamechukua wameonea namna gani, lakini ukiangalia vizuri hiyo Infotrak sio a full representation ile ya jinsi ambaye vile hiyo sampling inafanywa. Ya pili, huwa utakuta wakati wowote mwenye ambao ako uongozini ndiye watu wanafikiri atakuwa akikuwa akiendeleza hiyo uongozi. Ndio utaona nikikupeleka kidogo nyuma 2012, 2017 ilikuwa the same wakati Uhuru alikuwa anatafuta wakati awamu yake ya pili. Pia utafiti ambaye zilikuwa zimefanywa zote zilikuwa zinaangazia kwamba Uhuru Kenyatta ndio atachukua jukumu, atapata mwaka yake ya tano ya mwisho. Lakini wacha niangalie moja kwanza. Nadhani kuna vitu nyingi katika siasa ya leo ambaye inaweza kuchangia rais wa sahi awe anaweza kufaulu awamu yake ya tano.
Naam. Ya pili, muhula wa pili.
Ni muhula wake wa pili, muhula wake wa pili. Asante.
Haya, nisikia kutoka kwako Riziki. Daktari hapa anasema kidogo ni kana kwamba Infotrak inatuchanganya kama wananchi. Sijui kutokana na ripoti hiyo hii leo, mtazamo wako ni upi kama mtaalamu wa masuala ya uongozi ambayo inaonyesha kwamba iwapo kura zitapigwa leo, basi Rais William Ruto atakuwa akirejea kwa muhula wa pili?
Jambo la kwanza, asanti sana. Na jambo la pili kwamba tathmini ambayo ilitolewa na shirika la Infotrak lazima iangaziwe katika muktadha fulani, na muktadha huu lazima tuangazie hasa kwamba kwa sasa hivi hatuwezi kujua nani ni mpinzani dhabiti wa rais.
Naam.
Kwa hivyo iwapo naangazia
Lakini kulingana na Infotrak ni Kalonzo Musyoka.
kulingana, bado hatujakuwa na ule muungano katika muungano wa upinzani, bado hawajasema yupi ndiye kiongozi wao dhabiti.
Naam.
So kwa hivyo tukiweza kuangalia Tuangalie swala hilo lote la tathmini la Infotrak katika muktadha wa kwamba nani ndiyo mpinzani wake. Iwapo tutaangazia vile, basi pia ule muungano wote wa upinzani hatujaweza kujua kwamba wale viongozi chipukizi kama wakina Sifuna, wakina Babu Owino wako katika mrengo upi, kwa sababu yale yote yatakuwa na uwezo wa kubadili zile tathmini za Infotrak.
Naam.
So jambo la pili ni tuweze kuangazia pia utendakazi wa ama tija ya Rais Ruto na hasa yale masuala ambayo yanamkumba kwa saizi. Ukiangalia saizi siasa zetu zina uhuni, masuala kadhaa ambayo yanakinzana na msisimuko mzima wa demokrasia. Iwapo tutakuwa na mchecheto huu mpaka pindi tutakuwa na kura, basi wananchi wana uwezo wa kuweza kupiga ile katika lugha ya kimombo wanaita revolt vote, kwa sababu ya ule uhuni, zile sifa mbaya ambazo zinaharibia serikali nzima ya Rais Ruto. Lakini vile vile ile tathmini ya Infotrak inaweza kutupatia mwelekeo kwamba ni sehemu ipi Rais Ruto ana umaarufu na ni sehemu ipi Rais pengine Ruto hana umaarufu. Ukiangalia ule mwegemeo wa aliyekuwa naibu wake Bwana Rigathi Gachagua unaweza kuwa na nguvu fulani kwa sababu alikuwa ana umaarufu katika sehemu anazotoka. Vile vile ukiangalia iwapo yule Rigathi Gachagua ametoka, ni viongozi wapi anaowaleta katika ule mrengo wake kuweza kuwa na umaarufu zaidi. Ukiweza kuangazia masuala hayo yote, unapata kwamba umaarufu wa Rais Ruto umeweza kudidimia kwa asilimia fulani, kwa sababu viongozi waliokuwa nao pindi mwaka 2022 wengi wao wametoka karibu naye na amebaki kwamba amebaki shelabela kidogo, kwa sababu hana ule viongozi mbuji katika sehemu tofauti tofauti wanaweza kumwegemeza ama kumshikilia na kuweza kumsukuma katika nyadhifa za uongozi. Kwa hivyo ile Infotrak kwangu mie sichukulii na uzito. Nadhania ama na tathmini kwamba hiyo tathmini ni kigezo tu cha kuweza kusaidia fikra ya wananchi ama kuweza kutegua vitendawili fulani hasa vya kisiasa anapoanza ile mchecheto wa kuleta viongozi pamoja.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia siasa zetu bado ni siasa za ukabila na siasa za kuleta makundi ya jamii pamoja.
Naam.
So ukiangalia ile Infotrak yote ama hiyo tathmini ya Infotrak ni kusaidia viongozi walio katika mamlaka kuweza kuleta wale viongozi mbuji kutoka katika sekta fulani ama sehemu fulani za taifa letu ili waweze kuwa katika mrengo mmoja. Kwa kimombo, coalition building.
Alright. Kwa hivyo bila shaka ni kana kwamba